Well, mambo vipi? Natumaini unaendelea poa na karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph and right now niko na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mrs Majizo OG kabisa, lakini kwa sasa tunamuita Mama G. Jamani, tayari ana mtoto huyu, kwa hiyo lazima tumpe heshima yake ya kumuita kwa jina la mtoto wake ambaye ni G. Of course, nilikuwa naye pia hata siku ya jana nikasogezea story yake hapa nikakwambia kwamba Elizabeth Michael jamani ana jambo lake. Alikuwa na jambo lake pale maeneo ya Sinza kwa Remi, alifungua duka kubwa sana la nguo, nguo za wanawake pamoja na wanaume, na lilikuwa ni jambo lake lile lilifanikisha pale, na waandishi wa habari walikuwepo na interview ilifanywa pale, waandishi wa habari wakajimwaga kabisa katika kumuuliza maswali kadha wa kadha ambayo walitamani wasikie chochote kutoka kwake, naye pia akawa mwazi na kufunguka kuhusiana na Wema Sepetu, kuhusiana na mtoto wake kwamba kama tayari ameshapata dili la ubalozi, kuhusu kumuonyesha na hivyo. Amezungumza yote, sasa kurudia tena, lakini unaweza ukafuatilia hapo kwenye habari zetu then unakutakutana naye uweze kuisikiliza vizuri. Sasa ni katika jambo lake lile bana, mapya yaibuka, yani katika jambo lake lile lile la siku ya jana bana, watu wametafuta vya kutafuta mpaka wamevipata kumuhusu Lulu. Mpaka nikasema jamani, hivi kitu ipite hivi hivi kweli? Wataalamu wa mambo hawajatumia tekno kweli kwenye kumzoom, kwenye kumchukua video, kumharibia tu muonekano wake ama ni vipi? Kumbe ni kweli bana, tekno zilihusika pale, ni na Itel na Myphoenix ma timu kama zote, wale waandishi wa habari kujitegemea walifanya mambo yao, na muonekano wa Lulu bana ndio unaozungumziwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna gauni yake fulani hivi ambayo alikuwa ameivaa. Gauni fulani ambayo alikuwa ameivaa. Sasa pale alivyokuwa anahojiwa, tulikuwa tunamuona tu kwenye maeneo ya mbele tu hivi, hapa juu tu kifuani, lakini kuanzia kwenye tumboni huku tulikuwa hatujamuona. Sasa wengi sana walitamani kuona muonekano wake full ukoje kwa live, kwa sababu Elizabeth Michael bana wiki 3 tu kama sio 4 baada ya kujifungua tukamwona mwenzetu huyo haraka haraka gym. Watu wakawa wanasema hivi, wewe Mama G, si umejifungua kwa operation wewe? Inakuwaje wakati hayo matumbo ya operation huwa hayatakiwi kabisa, mambo hayo huwa yanapungua yenyewe, hayatakiwi kufungwa, hayatakiwi mazoezi kwa haraka. Mbona sasa wewe mwenzetu unaanza tena kufanya hayo mambo? Watu wakasema ngoja tuone. Sasa vile walivyokuwa wameanza mazoezi wiki nne, wiki nne kabla baada ya kujifungua ma wiki 3, na leo hii ni miezi 3, watu wakajua labda basi Elizabeth bana ama Lulu ni flat tummy, yani tumbo lake ni flat kabisa na kashape kake kamesharudi katika hali ile ile. Kumbe sicho ambacho watu walikuwa wanafikiria na kukiona kwenye picha ambazo mwanadada huyo amekuwa akiziposti mara kwa mara. Sasa sijui ile tumbo lilikuwa linabinywa ndani ama ni editing za kamera na photoshoot na maphotoshoot kibao, mimi sielewi, lakini hili hapa limezua gumzo mpaka watu wanamwambia wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba sasa hivi una flat, ulianza mazoezi, kiko wapi? Na hakuna binadamu ambaye anatoka kuzaa alafu tumbo lake likawa flat, never. Na mtu yoyote akimcheka mzazi kuwa na kitambi, basi huyo asubiriwe tu, yani kwamba asubiriwe tu kwa sababu ilipo jambo lake. Kama bado hajajifungua basi atakuja kujifungua, kwa sababu hakuna mzazi yoyote anayetoka kule alafu tumbo lake likawa flati na ishu nyingine kama hizo. Na ikitokea basi huyo asurubiwe kabisa, yani hana ubinadamu. Sasa tatizo Lulu yeye alichokuwa anakifanya kupitia Insta story na mambo mengine, alikuwa anazungumza sana kwa habari ya gym kwamba oh, na wiki 3 na wiki 4 tangu nijifungue, lakini tumbo langu lishakuwa flati, na akaposti picha kadha wa kadha ambazo kweli tulikuwa tunamuona liko flat. Sasa za mwizi 40 watu mpaka wanajiuliza hivi Lulu ana mimba nyingine ama ni kitu gani ambacho kinaonekana kwenye video na hizo picha ambazo zimetufikia hapa ama zinaonekana katika tukio lake la siku ya jana. Yaani sasa tabu yote ya nini alafu anajifunika funika na waliobahatika kumuona siku ya jana wamesema Lulu tumbo liko. Ijapokuwa si kama vile ambavyo alikuwa mjamzito, lakini unafahamu vile, kwa maana ya kwamba mtu ukitoka kujifungua Ni haichukui, yani huwa inachukuaga muda mrefu sana tumbo kurudi, ukizingatia huyu amejifungua kwa operation. Kwa labda pale alikuwa anasema tu yuko gym, lakini sometimes unamuona anatangaza ile mikanda. Unajua kuna deal fulani via nalo yule anayeuza ile mikanda ya matumbo na issue nyingine kama hizo. Kwa sometimes anakuwa ni kama anatangaza ile biashara ili naye ajulikane kwamba imemsaidia ile mikanda, lakini sometimes inakuwa sio hivyo. Na hapa amekuwa bana anaficha ficha sana na pochi hilo tumbo lake. Sasa ndo hivyo bana, watu wamemuona wanasema jamani, watu tulivyokuwa tunamuona kwenye mazoezi basi tukajua body hiyo imekuwa kali kweli kweli. Sasa mbona tunaona tena mambo meusi? Hiyo video inasambaa huko na watu wamekuja na comment zao nyingi nyingi. Kuna huyu hapa amesema kidogo kidogo tumbo litarudi, alizaa kwa mkasi, unaona. Mwingine hapa walisema kwamba waliozaa na operation tumbo kurudi linachukuaga muda sana. Huyu hapa anasema anavyohangaika kuficha, sasa hata amani hana, si angevaa kigauni cha kumwaga tu mastaa bwana. Huyu hapa anasema kwamba tumbo mpaka analificha na mkanda amevaa, angejiachia tu cause ni kawaida, si katoka kuzaa jamani, tabu zote ni za nini? Unajua bana, muda mwingine ni kweli unatakiwa tu ukubaliane na hali halisi, kwani hakuna mtu ambaye hafahamu uzazi, hata kama wewe ni star kiasi gani, kwamba yani tuseme si lazima upitie leba ujifungue kwa hivyo kama binadamu wengine wanavyojifungua, japokuwa tu labda utaenda hospitali ya bei, lakini hakuna kitu ambacho kinatofautiana katika lile zoezi. Ina maana hata baada ya lile jambo ni lazima tu utakuwa kama wenzako na hakuna mtu ambaye afahamu. Sasa ni nini nini haya mambo? Na hata kama ukiwa na kitambi, kwani kuna ubaya gani? Mbona Nandy sasa hivi anajiachia sana na unamuona kabisa kwamba Nandy yeye hana flat tummy na hana stress wala nini. Mbona kuna wengine ambao tunawaona hivyo wanajiachia na miili yao like Shilole nani nani, wanakuwa hawana hata shida ndogo ndogo, lakini wengine wamekuwa ni mwili unakuwa unawapa mashaka sana, unakuwa unawapa wasiwasi sana, hauwafanyi wawe comfortable. For example, wakiwa na mambo kama haya ama wakiwa na hizi press, wanakuwa wanahangaika sana katika kujificha ficha ile mradi tu waonekane kama walivyokuwa kwenye zile picha, kitu ambacho sicho. Picha na live inakuwaga ni vitu viwili tofauti, hasa kwa watu ambao wanapenda sana editing, especially kwa ma celebrities kama wale ama kama hawa. Kwa hiyo ni kawaida sana, yani angejiachia tu, cause ni kawaida, anajulikana kabisa ni mzazi, amezaa kwa operation miezi 3 tu, anategemea kwamba tumbo liende wapi, wala asingepata stress, sema tu kwa sababu labda ana ile hofu na ule woga, kwa sababu tayari alishaonyesha kwamba yuko gym na alishaonyesha anavaa mikanda. Kwa hiyo alikuwa anatamani watu waone kweli matokeo ni mazuri, labda ndo hiko tu ambacho alikuwa anakihofia, ndo maana amekuwa ameshindwa sana kujiachia ama kuwa huru. Anyway, huyu hapa anasema imagine a woman body shaming another woman. So just had a baby, mwacheni. She just has a baby, mwacheni. Hebu zaeni na nyie tuone kama mta bounce back in a week. Shameful. Yani anasema kwamba okay, hapa nilikosea. She just had a baby, mwacheni. Ili nakuwaje, yani mwili wa mwanamke unakuwa unamuhangaisha mwanamke mwingine. Mwacheni kwa sababu ana mtoto na ni jambo ambalo halipingi, yani halipingiki, na sio kwamba hakuna mtu ambaye hafahamu, kila mmoja anafahamu. Na embu zaeni nyie tuone kwamba ndani ya wiki moja hilo tumbo kama litakaa sawa. Unaona? Mwingine akasema amejitahidi sana ndani ya miezi 3 afu kwa operation, big up kwake jamani. Huyu hapa anasema kwamba anaficha tumbo na mkoba. Huyu hapa anasema nyie huko Insta, huku Lulu ukiona picha alivyo slim na anavyotangaza mikanda ile, usiamini mtu hapa Insta, kuwa mzuri na ina depend unatumia simu gani. Huyu hapa anasema but binadamu hamkosi kutoa watu makosa. Si Lulu kajifungua tu juzi, those are baby facts. Utarudi tu sawa with time. Huyu hapa anasema anaficha kitambi kwa kutumia bag. Huyu hapa anasema Insta bana, sasa kwani hata kama ana kitambi ndio nini yani? Si chake, ehe, na yake anamwendea. Haya sasa. Huyu hapa anasema tumbo bado bichi, mkumbuke amejifungua kwa operation. Huyu hapa anasema picha akiposti yeye sijui tumbo analiwekaga wapi. Hili ndo swali sasa ambalo yani hili ndo jambo kubwa sana ambalo limefanya watu wafunguke. Just yani unajua Na vitu ambavyo tunavifanya wenyewe alafu baadaye vinakuja vinatukosti wenyewe. Ndio mambo ambayo yanatokea. Huyu hapa anasema tumbo kama la dadake Mwarami. Huyu hapa anasema ile tekno zinaugombanisha kwa kweli. Watu na matekno yao wamefanya yao mpaka Lulu watu wameonekana. Huyu hapa anasema Mslim Bird Sherm, especially wewe Kerry. Hujazaa na haichekeshi wala unapenda sana hayo mambo. Huyu hapa anasema mbona anaficha kitambi chake? Huyu hapa anasema photographer akifanya kazi yake, hulioni hilo? Hapa anasema kwamba anajificha nini sasa jamani, mbona tunaelewa ametoka uzazi. Huyu hapa anasema yani asihangaike, uzazi ni kitu cha kitakatifu, tumbo lake ni baraka, huwezi pata vyote, raha ya mtoto na umodo pia. Haya sasa, huyu hapa anasema shida iko wapi? Watu tuna miaka 3 hapa toka tujifungue kwa Caesar na matumbo yananing'inia. Alitaka aweje na bado yupo kwenye uzazi. Hata hivyo amejitahidi sana, watu wanakuaga madubwana. Huyu hapa anasema jamani, anaogopa ogopa na ficha tumbo. Anyways, akumbuke tu yeye sasa hivi ni mama, hakuna haja ya kuogopa. Mwingine hapa alisema ila wasanii bana na ile mikanda ya tumbo mnayotutangaziaga inakuwaje? Ukorofi huyo. Ukorofi huyo. Hapa anasema jamani, kazako operation, kuzako operation sio mchezo jamani. Hata hivyo kajitahidi kujibana, lakini hapa anasema wanatudanganyaga hawana matumbo na sie ndo tunakazana tuwafikie, kumbe waongo. Ongeza juhudi baba. Wewe anasema unajua ninyi watu wa Instagram mnapenda sana kukosesha watu amani. Lulu anahangaika kujiziba na pochi yote kukwepa maneno yenu, mnafanya hadi mtu asiwe huru. Amezaa kwa operation hata miezi 6 bado, alafu kitu kingine kitambi ni maumbile ya mtu. Aya sasa. Kwa mambo ndo yalivyo hiyo. Hapa nasema wamama wazungu ambao tayari wameshazaa wamejifungua siku za karibuni, kuna kitu cha kujifunza hapa. Achaneni na hawa mama wa Insta. Sasa huyu ni yule akijisnapu mwenyewe au akipigwa zile picha za kuposti yuko full time, lakini leo unaona kabisa amelibana na limekataa. Tujipe muda, tuachane na wadada wa Insta. Oh Eliza, sasa hivi watu wataanza kubod shaming. Sio kwamba hawajui baada ya kujifungua tumbo huwa kubwa, hapana, ni namna unavyojipresent mwanzo, kuwa ume snap back faster. Unaona, kuwa na tumbo badala ya kujifungua ni normal kabisa. Tuache kujipa stress kwa picha za Insta. Aya, hapa anasema na mimi nimeshangaa, yaani azae kwa upia alafu tumbo liwe dogo kwa haraka hivyo, haiwezekani. Lakini ni mama huyo, ana mtoto, hata likiwa kubwa hana neno, kwani wenye matumbo madogo anamzidi nini? Hata ndoa hawana. Haya sasa, comment ni nyingi sana. Huyo hapa anasema tatizo yeye tu hajiamini, angerelax asiyejua amezaa ni nani. Sasa maskini anavyopata tabu sasa ya kuficha na kimkoba, wakati wengine tuna matumbo huku tuna relax. Of course muhimu ni kujiamini, lakini ndo hivyo amefanya hayo yote kwa sababu yetu sisi, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba likionekana tu la kuonekana lazima ndo itakuwa story hiyo mitandaoni, lazima ndo ita make headline, ndo ita trend. Kwa hiyo maskini alikuwa anaepusha na maneno maneno, anajiepusha na maneno maneno, lakini kumbe hilo ambalo amelifanya ndo limemeka story, ndo limeweka story zaidi. Angejiachia tu, na hata kama angeulizwa kuhusiana na kitambi akasema kwani hakuna asiyejua kwamba mimi ni mzazi na kwa operation why? Jamani, haya hayo ndiyo yaliyotokea jamani. Sasa kosa la Lulu ni lipi mpaka watu kumsema hivi? Au ni kwa kuwa alitangaza awali na kuposti picha akiwa gym, mara anavaa mikanda na vipi, alafu alivyokuja kuonekana hivi ndio kitu kimekuwa ama kimeleta maana tofauti, ukizingatia hapo anajaribu kuficha ficha na hiyo pochi. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.